Naam, ni time ya MastoryYaTown.
Bwana mmoja na umri wa miaka 41, wala simuogopi, namtaja na jina, anaitwa Hasani Mgamba. Kamtia mimba bwana mtoto wa mke wake. Kamtia mimba mtoto wa mke wake.
Ah, mtoto wa mke wake.
Hilo moja. La pili, la ajabu zaidi, yule mtoto ni mdogo, ana umri wa miaka 12 tu.
Ah, jamani.
Umeona bwana eh?
Da.
Hadithi hii ni kutoka kwa mkazi wa sehemu inaitwa Tulieni.
Kweli.
Sasa inaita
Sehemu inaitwa Tulieni.
Watu hawajatulia lakini.
tulieni. Ah.
Yaani ni kwamba yeye Tulieni baba anafanya yake
Ah.
ya kiharamu. Tulieni baba anakula kuku na mayai. Sasa mambo gani haya bwana?
Jamani.
Bana baba vipi, mbona anamfanya mwana mtoto wa mkeo? Tulieni nakula kuku na mayai. Ndio sehemu inaitwa Tulieni kwa mkoani Lindi.
Mboga na maua sijui ile.
Mambo mabaya kweli kweli.
Mm.
Jahazi imepata story hiyo bana.
Mm.
Na inaelezwa kwamba yule binti mwenye umri wa miaka 12 ni mtoto wa huyo mama, na huyo mama anaishi naye huyo binti wake huku akiwa anaishi na mumewe ambaye huyu mume ni baba wa kambo wa yule binti.
Mm. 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 Ndio. Mm. Wa huyo binti eh.
Bwana. Sasa bwana Mgamba sasa ni baba ya kambo, inaonekana akawa na mchezo wa kufanyaje?
Mm. Mm.
Wa kufanya ngono na yule binti wa miaka 12, mtoto wa mke wake.
Wa mke wake maskini eh.
Mama akaanza kuona kama mbona tabia zinabadilika za mtoto wake, wewe mtoto wangu au mke mwenzangu?
Mm. Za mtoto wake au za mume wake. Mm. Mm.
Mama huyu hapa anatutilia story jinsi ilivyokuwa.
Tarehe 10 mwezi wa 12 nilivyoenda mimi kliniki kumpima huyu.
Mm. Mm.
Ndio siku ya mwisho hawa kufanya mapenzi.
Bana.
Nikamwambia bibi, wewe bwana wetu huyu ameshatukimbia. Basi tusaidiane kutafuta kula. Anacheka tu he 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 he.
Maskini. Wacha we.
Baba naye mbaya na mtoto mwenyewe mbaya. Mazingira yenyewe naishi magumu, sabuni tabu, kula tabu.
Mm. Maskini.
Maskini.
Kwa hiyo yani mimi nilichokaamua tu, yani mwenyewe baba nimtafute tu ili anisaidie.
Mm.
Kwa sababu yeye mwanaume, nikisema nikamfunge leo, kumfunga nitamfunga ndio.
Bwana. Unaona? Unaona sasa?
Atanihudumia nani? Kwa sababu kuna
Eh.
Unaona sasa?
sijui nini, kuna hapo inabidi pesa ya akiba. Na tangu limetokea hili jamaa zangu wamefanyaje?
Unaona sasa?
Wamekata X na mimi.
Maskini.
Mm.
Amekata?
Kama kata ex.
Yaani wameweka mawasiliano.
Ah, amekata mawasiliano na yeye. Ndio yale sasa Gadner ananikumbusha. Tulikuwa tunazungumzia Machame yale yanatokea kwamba wanapa mimba watoto.
Kwamba inabidi amalize nyumbani eti.
Mwana mzazi anaona mi sawa huyu nitamfunga nini, lakini huyu akishajifungua mtoto hii kazi nani
Da. Akishafungwa shida inakuja huku.
Mm.
atakayesimamia?
Kwa mnajikuta mnamaliza nyumbani wakati ni makosa ya jinai kabisa.
Kabisa, yani ni kosa tena baya sana.
Mhm.
Aisee bwana. Ilikuwaje kama?
Huyu mtoto anaanza
Ah, mama mwenyewe, huyu ni mama
Ni
kutokuwa na
mwenyewe.
mama eh?
heshima. Nikimtuma maji, anavyonijibu ndo anavyotaka. Siku nyingine yani anaenda ananijaribisha, yani jinsi ninavyotembea na ujauzito na yeye ananijaribisha vile vile. Kiasi kwamba muda mwingine ninakwenda inanitoka michozi, nikimwambia pika hataki. Tumekaa kila nikimwambia kitu anakuwa hana heshima yani na mimi.
Mm.
Mtoto huyo.
Analotaka ndo analojibu. Siku hiyo babake akamwambiaje? Twende ukanisaidie kututusa nyasi, tulijenga nyumba shamba huko tukitaka tukakae, tulishaanza kulima. Mimi nikamuita huyu kama mtoto wangu. Nikamwambia wewe sasa umeshafikia umri wa ukubwa.
Ndio.
Babako akikwambia nakutaka njoo niambie. Kwa sababu hawa wanaume hawana nini?
Mm.
Hawana imani. Na mimi nalea na afya yangu si nzuri.
Ndio.
Moja kwa moja njoo niambie, mimi sikupigi wala nini.
Ndio.
Hivyo hivyo. Yaani heshima ndani ikawa imepungua. Siku hiyo tumelala kama kwenye saa 5. Babake sijui aliongeaje. Mimi nikacheka. Huyu anaamka asubuhi ananiuliza, mlikuwa mnacheka nini chumbani? Mimi nikashangaa, wewe uniulize hivyo kwa sababu gani?
Wivu.
Akasema niambie mlichokicheka chumbani.
Mhm.
Mimi nikamtazama nikamwona kama mtoto mdogo, nikampuuza.
Du.
Mm. Mama anaendelea kuelezea mahusiano yake na mama.
Yaani mama anapocheka na mumewe,
Mm.
Mtoto ameuza.
mtoto wa mama anaona wivu. Kwa vipi mama mnacheka cheka ba?
Uko unacheka nini?
Da.
Lakini
Mnacheka cheka na baba, mnacheka cheka nini?
mtoto wa miaka 12 ana
Ashaona mambo huyo.
Mm. Kwa mazingira, unajua kwa mazingira ya kijijini. Kuna siku kapteni ali kama unakumbuka tulikuwa tunaongea off mic, tulikuwa tunamzungumzia, unajua kuna wamama wana mabinti. Alafu binti yake anamtengenezea mazingira kwamba atapopata msaada wowote, alafu yeye kutoa shukrani yake ni mwili wake.
Awe alete.
Na hiyo ndo kijijini wanawake wengi sana na watoto wa kike wanakuwa wakiwa na mawazo hayo.
Na hata pia masuala ya zile ngoma ngoma za ndani zile kijijini zile.
Yes.
Kilichonishangaza hapo ni kwamba mtoto anaona mpaka wivu kwa mamake, kwa huyo
Mm.
Kwamba ulikuwa mnacheka nini?
mume.
Mimi nilichokuwa nataka kuuliza, mtoto wa miaka 12 anaweza kukushinda?
Utamfanyaje?
Ni wewe kwa nje kule ndio utauliza utamfanyaje?
Da.
Bongo unauliza utamfanyaje?
Mm.
Utampiga, utamuua tu.
Hamna.
Kesi hiyo, mtoto wa miaka 12.
Huyo mama wakati anasema hivi, mimi nilimwambia sasa hivi ushakuwa mkubwa, labda alikuwa shahisi kitu.
Alikuwa Yeah, mama alisema kabisa, aliona tabia zinabadilika.
sasa hivi ushakuwa mkubwa.
Alisema
huyo akikutaka uje unaambia sasa, unajua kawaida huwezi kuwaza kumwambia mtoto wako hivyo kwa sababu wewe huyu ni mume wako.
Alikuwa anaona connection.
ashaona dalili. Ashaona kabisa Ashaona, ndio maana akampa hilo onyo.
dalili.
Kamanda tuko naye
ashabadilika. Kamanda.
Kilwa kuna mtoto mmoja amepewa ujauzito. Huyu ni mwanafunzi. Ni jambo la aibu kipindi hiki ambacho tumeambiwa shule zimefungwa, zile za msingi, za chekechea, sekondari, vyuo zimefungwa, kwamba watoto wanatakiwa kukaa nyumbani. Lakini kuna baadhi ya wazazi ambao siwezi kujua malengo yao au dhamira zao.
I say.
Unaona eh? Sasa bwana, katika MastoryYaTown bwana, Jahazi tumeshuhudia kwenye kipindi hiki cha mambo ya bei elekezi. Bidhaa ambayo pia imepewa angalizo kubwa sana kwenye swala la bei elekezi ni sukari.
Ndio.
Jahazi tumepita kwenye maduka tofauti tofauti wenyewe kabisa. Na tukashuhudia zaidi ya maduka 6 tofauti tuliopita maeneo ya Mwenge. Ukiuliza bidhaa ya sukari unajibiwa hakuna.
Bwana.
Sasa hivi maduka yanauza sukari hakuna. Yanauza sukari
hakuna.
Na sio tu maduka madogo, hata maduka makubwa ambayo bidhaa kama hiyo huwezi kuikosa. Lakini unakuta sukari hakuna. Sio sukari ya kupima kwa kilo, wala sio ile ambayo imefungwa tayari katika pakiti. Haipo. Umeona bana eh? Na wenye maduka wanasema kwa bora kuuza Kandambili
kuliko kuuza sukari.
Ina hasara. Tuwasikie bana.
Sio pana zaidi, ila ndio imepotea jumla. Ila waliposema bei elekezi ndio hapo sukari haipatikani tena. Wale wauzaji wa jumla wakapata shida kununua sukari sababu bei elekezi haiwalipi. Nafikiri chanzo cha sukari ni viwanda vyetu kukosa sukari. Pili, waliopewa mamlaka jukumu la kuagiza sukari, nafikiri watu wachache, wangepewa wengi wakashindana, hapo sukari ingeshuka bei, tungepata hata kwa shilingi 2000 kilo. Na maana waagizaji wa sukari ni wachache, wanaopewa vibali ni watu wachache. Ila ungekuwa napewa watu wengi, sukari na uhakika kabisa hapa singepata kwa bei kubwa.
Bei ya manunuzi ni kubwa kuliko bei elekezi. Unanunua sukari mfuko 140,000, 35,000 ni 2800.
Ndio.
Bei elekezi ni 2600. Sasa mjomba, biashara haiwezekaniki hapo. Yaani hapo ndo penye shida hapo, ndo maana kila mtu ameacha kuuza sukari, hapo ndo penye shida hapo.
Ndio.
Unajua biashara iko hivi, ukitaka kushusha bei usiweke bei elekezi, leta mzigo mwingi, bei itashuka yenyewe. Kwa sababu kama nauza 2000 3000, yule pale anauza 2800, yule 2600. Mimi 3000 sitauza, automatically wataniacha, ataenda kwa mtu 2600. Bidhaa haipo sokoni, unaweka bei elekezi.
2600.
Sasa watu wauze ni sukari yenyewe kuipata sasa hivi ni mbinde. Na hata mtu akipata mwenyewe, hata nikiamba kuna sukari hapa sinunui kwa sababu nikinunua nauzaje?
Ndio.
Unanunua 2800, bei elekezi 2600. Hamna biashara hapo.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu amekaa kimya. Kwa hiyo kuna mtu anayeuza sukari sasa hivi, kwa sababu ukiuza unakamatwa.
Ndio.
Unakamatwa, mzigo unataifishwa, una kesi ya kujibu kwamba wewe unahujumu serikali, serikali imetoa elekezo na sasa inashindikana kufanyika biashara. Ni biashara, kila mtu anatamani kufanya biashara, lakini ikishakuwa hamna biashara tena hapo.
Ndio. Ndio.
Mangi huyo.
Mangi wewe. Sijui kwa nini kila biashara ya maduka ni mangi.
Alafu na yule wa kwanza namsikia kitu kama mtu wa Zanzibar hivi. Yule wa kwanza.
Mara nyingi Wapemba na Wamangi. Nyie Wanyamwezi vipi?
Mbona mnaangalia mimi kapteni?
Tunachunga ng'ombe.
Mimi ni 0.5.
Ni 0.5 wa nini? Mnyamwezi na nani?
Wa hapa hapa mjini. Mimi ni 0.5.
Lakini nilikuwa naona
Bora angalau mara moja moja Wasomali tunawakuta kidogo wanauza maduka.
kweli wapo.
Sasa hivi na Waha wale, Waha nao wana nani? Waha, Wakinga, Makinga, Wakinga, yes.
Wakinga maduka makubwa ya jumla jumla yale.
Hizi hawa rejareja mara nyingi Wapemba na Wachaga.
Umeona? Wapemba na Wachaga.
Wachaga.
Umeona bana eh? Tukajaribu kuzungumza na wafanyabiashara wa maduka ambao wanauza sukari kwamba shida iko wapi mpaka hii bidhaa inakuwa inapotea, inakuja na bei elekezi kadhalika.
Unajua ni kwamba ni hivi, biashara ina siasa nayo. Ina siasa kwa sababu gani? Serikali inajua ni nani tumempa kibali cha kuingiza sukari, wanajua kibali tumempa Juma tuingizie sukari. Juma, unauzaje sukari? Kwa sababu sio kila mtu anaenda kuagiza sukari nje, wako waliopewa vibali. Na wakija Juma ametoa sukari bandarini.
Ndio.
Ah, Juma sukari unauzaje sukari? Nafanya calculation tu kwamba Juma ameleta sukari, mfuko wa sukari anauza 140,000. Je, inawezekana mtu akaja kuuza 2600 tena wakati tayari Juma anauza 2800? So hapo kuna siasa vile vile kwamba aliyeingiza sukari anajulikana, wanamjua wao serikali na wamempa kibali.
Ndio.
Watakuwa mfuate tu yule, wala wasingehangaika hata na watu na bei elekezi.
Ndio.
Wamwambie bwana, uza sukari bei hii, ukiuza bei hii mtu wa mwisho atamfikia kwa bei hii.
Ndio.
Ndio.
Sasa huyo mwenyewe huyo Juma alipewa kibali, bei yake ni kubwa.
Bwana Juma anaogopeka. Waache kumfuata Bwana Juma, wanatufuata si mtaani. Sasa wenye maduka na mwenye maduka hajaagiza sukari nje. Sukari bwana kaingiza Bwana Juma, wamfuate Bwana Juma. Ndio hapo ndo penye kitendawili babu.
Ndio.
Ndio hali unaiona sasa hivi kila mtu sukari imekuwa yani haikamatiki, yani haigusiki.
Ndio.
Hata ukiambia sukari ipo leo hii hapa, Bwana Juma akwambia bei yangu ni hii hapa.
Ndio.
Ndio.
Unaacha sababu nikienda kununua nakamatwa mimi hapa. Lakini wanaoumia ni wananchi. Yaani wale uniona wanaumia ni wananchi. Kwa sababu mimi nisipouza sukari fine nakosa faida ya sukari, lakini yule mlaji mtu anambia nimetoka Mbezi, nimetoka nimeenda mpaka Kariakoo, Magomeni yote sukari hakuna.
Ndio.
Una imagine mtu anapoteza muda kuitafuta sukari. Je, hizo nauli anazopata ni shilingi ngapi anapoteza? Si bora angeipata Mbezi kwa shilingi 3,000,
Ungenunua ile ile bei.
Ndio.
angeokoa nauli. Kapanda magari mangapi mpaka kuja kutafuta sukari na ameikosa. Je, angeipata pale Mbezi kwa shilingi 3,000, 3,500, sio angesave zaidi?
Ndio.
So vitu vingine unaangalia kwamba una huyo kuuza 5,000 yuko wapi? Na nataka hizo shida kukamatwa kamatwa.
Umeona bana eh? Tukiwa pale pale dukani Mwenge, kwenye duka linalouza bidhaa tofauti pamoja na sukari ikawa hakuna. Akaja kaka mmoja ambaye alikuwa anaendelea kutafuta, katoka zake Manzese, kazunguka Manzese nzima akakosa sukari, akaja kubahatisha kama Mwenge ataipata. Huyu hapa.
Yaani hapa nimetoka Manzese, hamna sukari. Hapa ni Mwenge, hamna sukari kote. Yaani napita nauliza kwenye maduka sukari, hata kama ile ya paketi au ya kupima, ananiambia hamna sukari.
Ndio.
Imekuwa adimu. Sukari imekuwa adimu sana. Yaani sasa hivi ni changamoto sukari kupata. Ushauri wangu mimi ni serikali labda ituangalie tena kwa jicho lingine. Kwa sababu sukari ndio kila kitu, na sasa hivi mwezi mtukufu, watu wanatakiwa kufuturu, watu wanatakiwa wanywe uji, waweka kwenye sukari.
Ndio.
Na kwa hiyo changamoto ipo ya sukari ghafla. Alafu ukienda kuulizia zaidi, yani ukipata ukibahatika huko kilo 50 na kilo 50 ule wanauza 149,000.
Unamuona sasa huyu mwingine 49 ameongeza 9 nyingine pale.
Unaona eh?
Lakini Bwana Juma si anajulikana kwa sababu huyu utamuonea.
Kabisa. Huyu anauza reja reja.
Huyu Mangi na huyu Saidi Mpemba pale unamuonea kwa sababu yeye haendi kuchukua sukari nje, yeye anaenda pale kwa Bwana Juma ambaye yeye anauza kwa jumla.
Ambaye ana kibali cha kuingiza kutoka nje.
Kwa hiyo yeye pale mfuko mmoja akienda kuuziwa 140,000, akipiga hesabu zake huko hawezi kuuza 2,600.
Hawezi.
Umeelewa?
Maana yake ni kwamba bei elekezi itoke kwa wale wanaouza jumla, wale waingizaji.
Wale kule bana, nyie ndio mnaleta sukari. Nyie mfuko mmoja shilingi ngapi? Kwani zamani ilikuwa shilingi ngapi? Kama zamani ilikuwa ni 80, kwa nini pande bei?
Na kwa nini pande bei?
Rudisha kwenye bei elekezi ambayo sasa mfuko mmoja 80,000. Hawa huku hawawezi kushindwa kuuza 2,600 kwa sababu ina faida kwao.
Na kuliko kuikosa kabisa, bora hata uinunue kwa bei ghali kidogo kuliko kuikosa kabisa.
Kuliko kuikosa kabisa.
Iwepo.
Mi nachojiuliza kama Feti ulivyosema, yani kama wanajulikana watu wanaoagiza sukari, kwa nini haijaanzia kule?
Ndio hilo sasa swali. Bei elekezi kwa kina
Ianzie kule.
Kwa waingizaji.
Juma.
Na kama kule wao wanauza kwa bei elekezi, hawa wasingesema kwamba wananunua kwa hela nyingi.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kule ndio kuna tatizo.
Ndio.
Na kama kuna shida basi ya kuweza kupata hiyo sukari yenyewe, basi taarifa pia watu wawe nayo.
Itole.
Maana juzi nilikuwa naona Uganda Museveni amesain act ya sukari ambao Uganda wamekubali wana sukari ya ziada, na moja kati ya maeneo ambao wenyewe wameainisha ya kuuza ni Tanzania kwa ajili ya kupeleka.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, inawezekana kama tuna upungufu, taarifa itoke, mzigo uingie, ili iweze kusaidia.
Ndio.
Kiukweli mimi mwenyewe nimehaswa kupata sukari.
Ndio.
Nimehaswa, yes. Shida.
Mimi nilinunua mapema.
Na kipindi hiki cha mfungo wanasema sukari ni bidhaa ambayo inatumika sana.
Inatumika sana. Maharage yanawekwa sukari, tambi zinawekwa sukari,
Of course, yeah.
Of course, yeah.
uji unawekwa sukari, chai inawekwa sukari, mandazi unaweka sukari, kalimati unatia sukari,
Ndio. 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 Vibibi unatia sukari.
vibibi unatia sukari
Hivi
Umeona bwana?
na kalimati.
vibibi na vibabu na kebab
Tofauti.
Kebab tofauti.
na
Kebab na nyama.
Vibibi ni tofauti. Vibibi vinapikwa na ngano.
lakini ni jamii ile ile.
Visheti unaweka sukari.
Vibibi vinapikwa na ngano. Kababu inapikwa na nyama. Ni tofauti eh.
Vidada lakini ndo tujavipata bado.
Vidada sasa hivyo ni tofauti kidogo. Basi tumepata mawasiliano kutoka kwa Sheikh Omar Mgumba, yeye ni naibu waziri wa kilimo, na amesema kwamba Jumatatu atazungumza rasmi kuli address hili swala na kulitolea mwongozo wake.
Wallahi jahazi sijapata kuona.